Tuko sawa.
So kitu yenye iko ni hivi. Saa hii Kenya usihisi kimaembe maembe. Ukaribu kutolewa kwa nyumba yako imeuzwa. Kenya inauzwa. Kenya inauzwa. Na huyu jamaa ni mjanja. Imekuwaje? Hakuna kitu kinaleta pesa Kenya kama airport. Na mtu anakuambia ati amekodesha 30 years. Ni samba. Ni nyumba. Wakenya si wajinga. Na hakuna mwenye naongea saa hii. Mavijana tuamuke. Wazee waende nyumbani. Tuchukue kura na usiangalie ati mimi ni Jaluo, mimi ni Kikuyu, mimi ni Mkale. Adui yetu ni vitu tatu.
Waambie.
Ruto, njaa na Raila Amolo Odinga. Waende nyumbani.
Mpaka Nyang' Nyong'o.
Tusiangalie mambo ya Kenya, tusiangalie mambo ya ukabila. Tuangalie maisha yetu ya kesho.
Yes.
Mimi nilijua vizuri maybe Raila Amolo Odinga alikuwa president ya Kenya. Nilijua nitakaa kwa nyumba. Napigiwa simu, Musa nataka nini? Kuku. Nataka nini? Chipo. Inakuja mahali nimekaa.
Omosh umeshinda aje? Wewe ngoja.
Na nimeona kumbe ni wale wale tu. Hakuna mtu mzuri. Hakuna mtu mzuri. Tuchukue kura, mavijana tuchukue kura. Na hao watu wa university, watoto wa university mpigage kura. Raundi tunataka Ruto akishinda anatuambia nani alimpigia kura?
Yes.
Akiwa atatuambia nani amekaa mbele aje?
Na asiapishwe siku kama Kibaki.
Nitakupiga mdomo. So Wakenya tuamuke. Tusiangalie mambo ya ukabila. Tuangalie maisha yetu ya kesho. Na watu nasikia watu wa Mount Kenya wanaongea. Nilisema hapa Ruto ni mjanja. Mimi hata Mose nikiongea hapa najua chama yetu ya nyumbani ni ODM. Wewe yako ni gani? Ruto akakudanganya ukavunja, kachoma. Kaingia UDA. Sasa yeye akiona Mount Kenya Jehova Goswa peke yake. Jehova Goswa.
Eh, hawa.
Na anaenda Sunday. Akienda Luo Nyanza anapeleka maendeleo. Na mtaungana kama bado anapumua. Piga huku mnagongana. Na piga huku mnagongana. Huyu jamani smart kwa akili. Na anataka mahesabu.
Yes.
Ni mfanyi biashara.
So, leo ni tulisema majenzi peke yake. Tupige kura kwa wingi. Hata hawezi iba, piga na unapiga kura, simama hapo. Usitoke mpaka Ruto aende nyumbani.
Yes.
Wakenya wanaumia, hakuna mwenye ataongea. Mimi nimeshangaa leo Marikiti imeuzwa.
Mpaka wanachoma.
Kesho utasikia Country Bus imeenda. Kesho ingine utasikia Jacaranda imeenda.
Eh, hawa.
Nairobi tunaambiwa basi Nairobi yote imeuzwa, turudi nyumbani.
Eh, hawa.
Serikali ya William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga. Watoto wanachomeka. Wanapatikana Uganda. Aje?
Si ni Museveni.
Ni kitu ya aibu. Umechukua mtoto wako umepeleka shuleni. Wewe unadhani mtoto wako amechomeka. Kidogo tunapiga simu ati mtoto amekimbia kutoka Nyeri hadi Murang'a, hadi Uganda. Aje? Kwani unajua walikuwa ndege, walikuwa na pua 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 mpaka Uganda. Tunataka tuambie security ya Kenya iko chini.
Mpaka kwa boda.
Sasa kila security stima zinapotea. Na bado mtu anapiga mdomo ati yo upande wa security, upande wa stima, nani wanda yako kumbafu wewe. Unapiga mdomo na mtoto wako aende shuleni.
Eh, hawa.
Unakuja kusifu William Samoei Ruto na unalala njaa.
Mjinga.
Angetuambia kuna kijana ameingizwa kazi, tukasema basi iko sawa. Tunaambia wazee wako na experience. Experience gani?
Vijana tuna experience. Niambie kijana mmoja wewe kwa serikali hakuna. Kasema serikali yake ni ya mama mboga, mtu wa pikipiki, hustler. Sasa amechukua hustler. Hustler, sasa amechukua hustler mkubwa. Sitataja jina. Amechukua baba ya hustler. Sio hustler, baba ya hustler amechukua. Baba yetu ya hustler amechukua. Amechukua. Sasa amejua kama akichukua baba au wengine za haongei, amemaliza. Tutaambia baba yetu hustler.
Na bado anaitisha deni ya 300 ila tukopesha.
Tutaambia baba yetu hustler. Oh, ulienda.
Hustler Fund. Bado anaitisha 300.
Lakini bado tuko. Tutasimama na Wakenya. Kitu kienda bado tutaongea.
Yes.
Kitu tuache ni mambo ya ukabila.
Pendo na umoja.
Kabila yetu ikuwe ni ngapi? Kenya. Hiyo ni kabila yetu.
Sio Kenya kwanza.
Kenya. Mimi ni Mjaluo, mimi ni Mluya. Ukisikia mtu amekuja kwako, mimi ni Jaluo, mimi ni Mluya, piga mdomo yake ngumi.
Eh, hawa.
Kuja nikulipe. Hatutaki mambo ya ukabila. Na ningependa kuambia Stephen Kalonzo Musyoka, hata si, Ruto mwenyewe hatukujua. Mimi sikujua William atakuwa president ya Kenya, sikujua. Na ilikuwa ikakuwa. Tukaiba mchana. Ruto alituiba mchana tukiona. Raila akiwa. Stima ikipotea, stima ilikuwa.
Raila akaogopa kwenda.
Uhuru akakuwa. Matiang'i tukakuwa naye. Deep state ilikuwa. So Stephen Kalonzo Musyoka, tembea. Wacha kuwa Matu, Machakos na Mwingi. Tembea Kenya mzima. Ingekuwa sasa hii mambo ya JKIA imeuzwa, ungekuwa umeongea.
Asiogope.
Toka hata nje.
Asiogope.
Chukua hata mtimbe media moja, ongea hiyo kitu. Itaenda round.
Itisha hata maandamano siku moja.
Piga. So, imefika wakati wa Kenya wamechoka.
Aitishe maandamano hata siku moja.
Tumechoka.
Aitishe maandamano watu waende airport huko.
Tumechoka na Kenya. Niliambia Ruto akishindwa na kazi auze Kenya. Kila mtu apea pesa yake ahame.
Aite maandamano watu waende airport.
Tuko tayari.
Si kuuza vitu.
Na anauza, alisikia maombi yetu, lakini anauza na hatupei. Ameuza JKIA ameweka mfuko. Hatupei.
Polepole na wakale.
Hakuna haja ya kuuza na utupei. Nafanya nayo biashara yako. So imefika wakati wa Kenya mambo ya ukabila tuachane nayo.
Yes.
Tuungane. 2027 Ruto na vitu zake waende home.
Nyumbani.
Mpaka kuku.
Waende nyumbani.
Baba yeye anaenda.
Wenye wanaumia kushinda kila mtu ni Wakale. Niambie Mkale mmoja mwenye kwa Nairobi, hakuna wakusago.
Eh, hawa.
Hakuna.
LD. Wako tu LD. Ndio.
Ati wanalima. Hao wenyewe wanalima na William Samoei Ruto anachukua mchanga, anaweka mbolea.
Mbolea fake.
Serikali ya Kenya tukafinya kwa kona, tukadhani raundi Ruto anaenda nyumbani, akaita Raila. Haja wewe ananilemea, kuja unisaidie ndugu yangu.
Eh, hawa.
Pale nyuma Raila Odinga alikuwa mwendawazimu. Alikuwa mchawi. Alikuwa mganga.
Mzee wa kitendawili.
Nimeshangaa.
Mzee wa kitendawili.
Sema wakasema Raila aende Bondo. Nimestuka. Aliambia aende Bondo na wheelbarrow, akamwona na V8 Bondo pale. Kuja nisaidie.
Eh, hawa.
Sasa Raila ongei. Kienda kuongea, Ruto ampiga kichwa. Ongea pia ndiye aende nyumbani. Ongea juu aende nyumbani. Anamfinya. Nasikia mwingine bado anapiga mdomo ati William Samoei Ruto tano tena. Kumpafu wewe. Hata huna adabu.
Bloody fucking.
Unapewa shilingi 200, hauna bibi, hauna girlfriend, hauna nyumba, mafia kuku wewe. Hata huna adabu.
Ananyonga. Ako na Almis.
Unapiga mdomo, hauna bibi, hauna girlfriend, ulipi rent, uko na simu ya kulipa mdogo mdogo.
Almis ni mbaya.
Eh, hawa.
Ya Safaricom. Na bado ako na Hustler Fund.
Ati bado unasimama mbele ya watu unasema ati oh, ati sisi baba amesema tuingie kwa serikali, tuko serikali.
Ya 500.
Kumbavu.
Umbwa.
Napiga mdomo na unalala njaa.
Umbwa eh.
Ananyonga. Hana kazi.
Watoto waendi shuleni. Shule zinachomeka kila mara, shule zinachomeka. Watoto wanapatikana Uganda.
Ina mimi
Kuna mtoto kuna jamaa mwingine walisema ni mwenda wazimu. Akasema ati airport imeuzwa.
nani amesema nimetoka?
Wakasema ni mwende wazimu anaongea.
Akwende huko.
Ati hapo alisema airport imeenda. Ruto ameuza airport. Ameingia mwindi akasema huyu ni mwende wazimu. So jua kutoka leo mwende wazimu akikwambia kitu chukua ni ukweli.
Yes.
Na mwende wazimu ukiona kitu mwende wazimu akikwambia leo, hiyo kitu amefikiria 1 year nyuma.
Hawa.
Unajua mwende wazimu mtu wa kufikiria pole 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 pole. Sasa ndio huyu kijana aseme hii kitu hii kitu aliona 1 year ago ndio akuje aseme. So Wakenya, nikimalizia, tuungane, tuchukue kura kwa wingi. Weka kura yako, weka kura yako. Ikifika 2027 piga na usimame hapo.
Moshi, niko na swali.
Yes.
Tuliona leo baba alitoa notice akasema ameachia Anyang' Nyong'o party. Kitu yoyote yenye party leader anahitajika Anyang' Nyong'o ndiye atasema, lakini kuna watu wanahisi bana Orengo anaachwa nje sana. Maoni yako ni gani?
Oh, I think wacha nikwambie. Mimi ni Abbas kwa ODM. ODM kuna wenyewe. Hata tukirudi hapo nyuma, ukiangalia kati ya Orengo na Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o alikuja mbele, aliingia ODM mbele ya Orengo.
Haina shida.
So Raila Amolo Odinga ni mjanja. I think kuna pale nyuma tulikuwa na vita ya watu wawili, Ali Hassan Joho na Oparanya. Raila akaambia Ruto, pea Oparanya kazi, pea Joho kazi. Bas, akabaki na nani?
Peke yake.
Akabaki peke yake. Akasema oh, Orengo 2022, mimi natoka si Orengo ni mtoto wa Sago. 2022 alipinga Raila. 202, sorry, 202 alipinga Raila. So kuna watu wana support mimi kama Mos, mimi mtu wa Siaya na support Orengo, lakini mimi ni others kwa ODM.
1997.
ODM kuna wenyewe. Raila sio mjinga, apea Anyang' Nyong'o. Hadi sasa kila kitu ukitaka tunauliza Anyang' Nyong'o. So Anyang' Nyong'o, wacha sasa tukwambie. Wewe ndio party leader ya ODM. Oh, hatuna kazi. Hatuna kazi. Kazi hatuna.
Yes.
Baba alikuwa ametunyima na umepewa. So wewe ndio sasa tutakuja kwako. Asubuhi na mapema kwa mlango yako.
Na wenyewe ni muoga.
Tutakuja kwa abu.
Na wenyewe unakuwaga muoga.
Haya sawa.